Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Katika kitu cha kwanza tunachosema tutafanya, tutaanzisha mara moja muswada wa sheria. Hicho ni kipaumbele namba moja kwenye ilani ya Chadema. Naomba nikusomee sawa sawa. Serikali, mambo ya siku 100 za kwanza, ndani ya siku 100 tangu siku ya kuapishwa kwa rais na wabunge watakaokuwa wamechaguliwa, serikali ya Chadema itafanya taratibu zinazohusika ili kuhakikisha yafuatayo yanatendeka haraka sana. La kwanza, serikali ya Chadema itapeleka bungeni muswada wa sheria ya maridhiano ambayo pamoja na mambo mengine itaanzisha tume ya maridhiano kwa lengo la kuondoa hofu ya uwezekano wa vitendo vya kulipiza visasi ili kuunganisha nguvu za wananchi wote bila ubaguzi wa vyama katika kuongoza taifa letu. Wazungu wanaita Truth and Reconciliation Commission, tume ya maridhiano. Kwa hiyo tunawaambia wana CCM wote wanaosimamia haki na sheria wasiogope kwamba akiingia Chadema tunakwenda kudhalilishwa. Chadema tunakwenda kuleta upatanishi wa nchi ili tuishi kama taifa aliloliacha Mwalimu Nyerere, taifa linalopendana. Serikali itarejesha mchakato wa katiba mpya kuanzia ilipoishia rasimu ya tume ya marekebisho ya katiba ya Jaji Warioba. Serikali ya Chadema itarejesha uhuru wa vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na kuruhusu vyombo hivyo kurusha moja kwa moja vikao vya kamati za bunge, mikutano ya bunge na mwenendo wa uendeshaji wa mashauri mahakamani. Bunge ni mali yenu. Leo mtanipa kura, nitakuwa mbunge wenu. Mnastahili kuangalia bunge, muone mbunge amezungumza kitu ama anasema nini. Vyombo vyetu vya habari haviruhusiwi kuingia mahakamani kuchukua picha za watuhumiwa kesi ikiendelea. Chadema tunasema tutabadilisha sheria na tutafuta sheria zote zinazoondoa uhuru wa watu, zinazoondoa haki ya watu, zinazoondoa manyanyaso, zinazoleta manyanyaso kwa Watanzania ambao ni raia huru wa nchi yetu. Tunasema serikali ya Chadema itaanzisha bima maalumu ya afya kwa watumishi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama wawapo kazini na baada ya kustaafu, vikiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto na uokoaji. Serikali ya Chadema itaanzisha bima ya afya kwa wananchi wote. Narudia, itaanzisha bima ya afya kwa wananchi wote ili kuhakikisha wananchi wetu wanapata matibabu wakati wowote wakiwa na fedha ama wasipokuwa na fedha. People, hii barabara ya lami, maanake nasikia wamekuja watu hapa wanasema, oh, mimi ndio niko karibu na rais. Mwezi wa 10 mzee, rais ni wa Chadema. Yaani mnatoa ahadi kama vile mtakuwepo, hamtakuwepo. Lakini nimesikia kwa mara nyingi kilio cha Narumu, serikali inayoongozwa na Chadema katika barabara kipaumbele kwenye mkoa, kwenye jimbo la Hai, barabara mbili ni kipaumbele. Barabara ya kwanza ni barabara ya Narumu ya kuanzia Mnadani Weruweru, inapanda Narumu, inakwenda Lyamungo, inashuka Makoa, inashuka Nkuu, inaishia Makoa, inaunganisha lami ya pale inayokwenda kuunganika na barabara inayotoka Isareni inakwenda Uroki, inakwenda Masama Mula, inashuka kwa Sadara. Kipaumbele cha pili ni barabara inayotoka Boma mjini inashuka mpaka Rundugai, inakamata ukanda wa tambarare wenye kilimo.
Kikubwa mpaka inaenda kutoboza kikapu chini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.